Baraka kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo tumeombea la mwisho, ningetaka kusisitiza ni vizuri turudi kulisoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila siku unapoenda ukiwa na neno ndani yako unaweza kuwa msaada kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Peter na John walikuwa wanaenda maombi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, na Bible inasema as they were walking pale kwa Beautiful Gate wakakutana na mtu mmoja alikuwa anaomba pesa ama tulikuwa anaomba msaada, na Bible inasema Peter na John wakamwambia, tuangalie sisi, silver and gold, dhahabu na fedha hatuna, lakini kile ambacho tumebeba tutakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio watu wote wanahitaji pesa utakutana na wao. Kuna mtu mwingine shida ile yako nayo ni zaidi ya pesa, si ndio? And what they need is the word of God. Atasaidikaje kama wewe hauna neno? Bwana Yesu asifiwe. Ama utakuwa pia wewe utamwambia, hata mimi nilikuwa naona hapo, sijui tufanye nini, sijui tupigie kiongozi wa ushirika ama tupigie pastor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na neno unaweza kumwambia neno, si ndio? Hata wewe upate uone kwamba hata wewe uko na nguvu, wewe uko na Mungu ndani yako. Mwathani agocwo. Sasa uliza jirani, watu watajua aje uko na Mungu kama kila kitu ni pastor, kama kila kitu ni kiongozi wa ushirika? Bwana asifiwe. Unafaa wakati mwingine ukitembelea rafiki yako ukute watoto wake hawasikii vizuri, namwambia tufuge macho tuombee hawa watoto, na mnaomba na wanapona. Mwathani agocwo. Kwa sababu ni wa ushirika wako, kwa sababu wewe ni Mungu amekusaidia. Mwathani agocwo. Na leo tutajifundisha neno katika kitabu cha sermon yetu itatoka katika kitabu cha Zaburi 136, na ninajua Bwana atatutenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Tabia mke wangu tu apunge mkono, lakini anaangalia mtoto, kwa hivyo tutaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutasoma Psalms 136, na hii Zaburi imetufundisha kuhusu thanksgiving, about thanksgiving ama kurudisha shukrani. Na mwandishi wa hii Zaburi ameandika sana, kila kitu amerudia mstari moja, inaanza kwamba give thanks to the Lord. Hiyo ni nimerudiwa katika kila sehemu. Imesema give thanks to the Lord for he is good, for his love endures forever. Igĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ ũtugi wake kana wendo wake kana tha ciake ni cia tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa na Mungu ananisaidia kuhusu thanksgiving, kwa sababu Zaburi yote imerudiwa hivyo. Amesema give thanks to the Lord, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Na nikaanza kujiuliza kwa nini hii imefichwa katika thanksgiving. Yeah? What is this that is hidden in thanksgiving? Kwamba huyu anasema kwamba tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, alafu anaendelea vile tutaona, akarudia mambo yote ambayo Mungu aliwasaidia katika safari yao. Nikaona kwamba kuna baraka nyingi na kuna uwezo mwingi ambao umefishwa katika thanksgiving. Mwathani agocwo. Na neno linaanza na section ya kwanza ambayo tutajifundisha katika hiyo Zaburi about thanksgiving ni kumshukuru Bwana for who he is. Ni gucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũ. Mwathani agocwo. Kwa sababu neno la Mungu linasema give thanks to the Lord for he is good, his love endures forever. Verse ya pili inasema give thanks to the Lord, the God of gods, his love endures forever. Ya tatu inasema give thanks to the Lord, or the Lord of lords, his love endures forever. Huyu mwenye kuandika hii Zaburi amesema kwamba tumshukuru Bwana, he is the Lord. Then amesema for he is good. That is the first point. Mwathani agocwo. Tumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, nazo upendo wake ama fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, ili uweze kumshukuru Mungu, lazima umshukuru Mungu kwa sababu yeye ni nani? Who is he?
The Bible says that for to the Lord, yeye ni Bwana. He is our Father, ni baba yetu. Na neno linasema kwamba kwa sababu ni mwema na upendo wake ni wa milele. Mwathani agocwo. Kuna nature ya Mungu ambayo hata inafundishwa sana ili kujua Mungu ni nani. Na kuna kitu kimoja inasemekana about God, na kwa neno la Kiingereza wanasema God is omnipresent. Ngai akoragwo kũndũ guo. Ukienda Afrika yote, ukienda South Africa, ukienda Morocco, ukienda Kenya, ukithie county ĩngĩ, God is there. So God is omnipresent. Bwana Yesu asifiwe. Pia wanasema God is omnipotent. Yani Mungu ni Mungu wa uweza wote. He is so powerful. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri wakati unamtazamia Mungu, unamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni nani. Bwana asifiwe. Give thanks to the Lord for he is good. His love endures forever. Unajua, even for the kings of the world, hata viongozi wa nchi, kuna kama wakati tulikuwa primary, the President Moi alikuwa anakuja sana hii barabara ya Nyeri kwenda hivyo, anapita hapo, na vile watu walikuwa wanampokea na kumshukuru na kumsifu, lazima tungepata tunaachiwa kitu hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kwa moyo wa wanadamu watu wanapenda kucokerio ngatho. Mwathani agocwo. Lakini Mungu ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu. Mwathani agocwo. Na neno limetuambia kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mwathani agocwo. Kuna neno Yesu alisema katika kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo kwamba kama nyinyi ambao mnajua kupea watoto wenu a good gift, ni mũĩ kũhe ciana cianyu indo njega rĩ, what about God who is in heaven? Mwathani agocwo. Kana wewe unajua kumpatia mtoto wako kitu kizuri, you know the school that mtoto wako atasomea na apite, si ndio? Unajua kile kitu, kiatu kile kizuri cha mtoto wako, pahali pazuri kwa kupeleka mtoto wako kama ni outing. Mwathani agocwo. Mambo yale yote tunajua mazuri. Na je, Mungu wetu wa mbinguni? Mwathani agocwo. Kwa hivyo kitu cha kwanza unafaa kukubaliana na kwa your faith in God is that God is good. Kindu kiu gĩambe nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũguo tuga nĩ tugaga maita maingĩ nginya tukona tarĩ kawaida. God is good all the time. All the time God is good. Inaweza kusemekana hivyo kwa mara nyingi, lakini hii ni neno ambalo linafaa kuwa msingi wa moyo wako kwamba God is good. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Romans chapter 8, kuna pahali Paulo alijaribu kufundisha kanisa, akawaonyesha kumekuwa na shida. Naweza kusoma ili uweze kuelewa vile ninasema. Romans chapter 8, na ili uweze kuelewa. Mwathani agocwo. Romans chapter 8 akasema from verses 37 kwamba no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present or the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in the all creation will be able to separate us from the love of God that is in Jesus Christ our Lord. Mwathani agocwo. Paulo ageragia kurora akona atiriri, kuna mambo ambayo yanaweza kuja ambayo yanaweza onekana kwamba yatatutoa katika mapenzi ya Mungu. Mwathani agocwo. Akasema katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi, na akasema kwamba through him, kupitia yule aliyetupenda. Unajua upendo wa Mungu si kwamba Mungu anakupenda wakati umeokoka. Even before you are saved, Bible inasema katika kitabu cha Romans kwamba Mungu alionyesha upendo wake. God demonstrated his love that when we were still sinners, wakati tulikuwa bado wenye dhambi, he died for us. Jesus died for us. Mwathani agocwo. Even the Bible says for God so loved. Si kwamba God will. Unajua kuna Kiingereza inasema, haisemi kwamba God will. God loved. Yani ni ũndũ ũhĩtũkĩte. Mwathani agocwo. Kwa hivyo upendo wa Mungu haujabadilika. Mwathani agocwo. Na ndiposa mwenye kuandika hii Zaburi ametuambia for his love endures forever. Kwa hivyo kwa moyo wako Unafaa kuwa na huo msingi katika moyo wako kwamba God is good. Not because of what he has given you only. Sio tu kwa yale amefanya, lakini kwa vile yeye ni nani? Yeye ni mwema. Bwana asifiwe. And his love endures forever. Kwa hivyo upendo wa Mungu pia uwe msingi katika maisha yako. Ujue kwamba Mungu anakupenda. Na si kukupenda tu kwa sababu umeokoka. Mwathani agocwo. Si mnakumbuka kuna neno ambalo Yesu alimwambia Nathanieli katika kitabu cha Yohana? Marikana kiugo kĩrĩa Yesu erire Nathanieli. Wakati Nathanieli alikuwa amekaa pale, Yesu akamwambia, "Oneni Muisraeli ambaye hana ubaya." Nathanieli akashtuka, akasema, "Amejua aje?" Akasema, "Hata kabla, wakati ulikuwa pale nilikuwa nimekuona." Mwathani agocwo. Kwa kumaanisha Mungu anakuona pale huko saa hizi. Anaona pale umefika saa hizi. Upendo wake bado ni mwingi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na jambo kama lile, imani yako itathibitika ndani ya Mungu. The second thing inatuambia ni kwamba tumshukuru Bwana wa mabwana. God is the God of gods. Mungu ni Mungu wa miungu ni mingi, inaabudiwa katika kila sehemu, lakini unajua Mungu wako ndiye Mungu wa miungu, ndiye Bwana wa mabwana. Ndiposa inasema kwamba give thanks to the God of gods and give thanks to the Lord of lords. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili uweze kusimama vizuri katika imani na umeokoka, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Unajiambia, mimi sina Mungu mwingine. Hata ukiambiwa kuna pahali pengine pako na msaada, unasema mimi ninamjua Mungu wangu, yeye ndiye Mungu wa miungu. Ninaweza kuwa labda sijapata suluhisho la hili jambo la limenisukuma kiasi, lakini mimi nitamngojea Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu, yeye ndiye Bwana wa mabwana, na yeye ndiye Bwana mwa uwezo wote na ni mwema. Mwathani agocwo. So that is the first point. You have to understand. Ũhote gũcokeria nigetha ngoro yaku ĩgĩe na ngatho rĩ, ili moyo wako udevelop kuwa na shukrani kwa Mungu, ni vizuri ujue Mungu ni nani. Usije kwamba unasema unamjua Mungu, tena kesho ukiambiwa kuna pahali pengine ambapo sio Mungu peke yake anaweza, na unatolewa kwa imani yako, unaenda tena unarudi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kama kanisa tuweze kuwa na msingi mzuri katika imani yetu, that God is good, that God is faithful. Yeah? Unajua pale nimesimama, Mungu ninayemtumikia ni Mungu mwema. Na ukifika pahali ufike mwisho, unarudi kwa neno lake, linakuangazia njia. Mwathani agocwo. Neno la Mungu lina kanuni zake. Na ukiangalia katika Psalms, imesema mambo mengi. Kama sasa Psalms 119 verses 105, huwa inatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya kutumulikia. Ĩtiguo? The word of God is a lamp to my feet. Kumaanisha kama nimefika mwisho na nimekosa direction, ninafaa nirudi kwa neno la Mungu, niangaziwe tena niweze kuona mbele. Lakini si kumwacha Mungu. Mwathani agocwo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ambayo tunafaa tuwe nayo katika mioyo yetu ili tuweze kumshukuru Mungu, inasema katika verses 4, "To him who alone does great wonders, for his love endures forever." Verses 5, "Who by his understanding made the heavens, his love endures forever. Who spread out the earth upon the waters, his love endures forever." Sasa kutoka hapo tutaona kwamba kunayo mambo Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kuyafanya. Na verses 4, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu. Neno la Mungu linasema kwamba to him alone who does great wonders, peke yake ambaye anafanya mambo makuu. To him who by his understanding made the heavens. Hili jambo la nani aliumba limekuwa contested kila pahali, hata kwa mashule yetu, kwa sababu huwa tunafundishwa creation theory. Kuna wanasema ni Mungu aliumba, vile tunahubiri hapa. Kuna mwingine anasema kwamba kulikuwa na Big Bang ama dunia ziligongana. Kuna mwingine ako na theory yake, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kuelewa kwake, his understanding, kwa uwezo wake, who made the heavens, yeye ndiye aliyeumba, aliumba the heavens na akaumba the earth.
And that is something that we need to walk and stand by. Mwathani agocwo. Kwa sababu tunajua Genesis chapter 1, tunajua vile in the beginning, pale mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema kwamba aliumba the great lights, mianga mikubwa, akaumba jua litawale mchana, that is verses 5, 8, na akaumba mwezi na nyota ziweze kutawala usiku. Mwathani agocwo. Sasa kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Mungu tunaweza kumshukuru kwa sababu ya uwezo wake, what he is able to do. Mwathani agocwo. You can take time and thank God for what he is able to do. Unajua kuna pahali unaweza enda uone nguvu za Mungu. Mwathani agocwo. Hata wewe mwenyewe ukiangalia tu hivi vile creation iko na yale mambo unaona vizuri, unaona hapa isipokuwa ni Mungu haingewezekana. Hekima ya mwanadamu haingeweza kufanya mambo kama yale. Mwathani agocwo. Na tuko na pahali kwingi unaweza kuona, ukaona vile mambo yalivyo hapa, vile hawa wanyama wa porini walivyo, vile mambo inavyoendelea, unaona hapa isipokuwa ni Mungu halingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwa tunamtukuza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya what he is able to do. Mwathani agocwo. And what he has already done. Kuna mambo ambayo tunatazama tunayaona kwamba hapa ni Mungu ametusaidia, hapa ni Mungu ameingilia kati, hapa ni Mungu alitengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu sasa ni yale ambayo Mungu ametufanyia sisi wenyewe. Mwathani agocwo. Mtu anafaa kuangalia maisha yake na amshukuru Mungu kwa yale amemfanyia, kwa sababu ukiangalia verses 10, mwenye kuandika hii Zaburi already ni mtu ambaye ako katika lineage ya Israelite, na inatuambia kuhusu vile Mungu alivyofanya Misri. Kama kutoka verses 10 anaelezea vile Mungu alivyowatoa katika nchi ya utumwa. Oh, to him who struck down the firstborn of Egypt. Verses 10. Verses 11 inasema, and brought Israel out of among them with a mighty hand and outstretched arm. To him who divided the Red Sea asunder and brought Israel in the midst of it, but swept Pharaoh and his army into the Red Sea. To him who led his people through the wilderness, his love endures forever. Bible inatuambia kwamba vile Mungu alivyotoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Inasema kwamba with an outstretched, Mwathani agocwo. Nĩtũratwarana. Najua uko na Biblia yako, na kama hukubeba Biblia najua uko na ya simu. Mwathani agocwo. Ati Jehova rĩ, nĩgetha arute ciana cia Isiraeli Misiri rĩ, nĩatambũrũkirie guoko. Mwathani agocwo. Najua outstretch ni kumaanisha hapa isipokuwa ni Mungu akuje, hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema kwamba in verses through the midst of it, verses 12, with a mighty hand, na guoko kwa hinya na guoko gũtambũrũkĩte mũno rĩ, akĩruta Isiraeli kĩ Misiri. Mwathani agocwo. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe ina hinya. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe gamaga, huho na makũmbĩ karũgama, wĩkĩre guoko. Mwathani agocwo. Unajua the reason I'm saying that tunafaa kuelewa vile Mungu anaweza kufanya ili upate imani. Unajua imani kuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kama Mungu alifanyia kizazi kingine hivyo, hata wewe unafaa kusimama na ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa waliona Mungu na macho. Najua kuna vile unaweza sema hapa nimemuona Mungu life life. Kwa sababu hakuna vile Farao angeashiria wana wa Israeli. Lakini Mungu alikuwa amesema atawatoa pale. Alikuwa amemwambia Abraham wataenda Misri lakini watatoka. Na kwa sababu Mungu ahadi zake ni za milele, alitumia mkono wake ulio hodari na nguvu akawatoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini huyo Mungu ambaye alifanya lile jambo anaweza kulifanya siku ya leo. Sema amen. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mwathani agocwo.
Atĩ Ngai ũcio nĩwe ira na ũmũthĩ ona tene na tene nowe Ngai. Bwana asifiwe. Na kama alifanyia Israel, unafaa ujijaze hata wewe kwa imani. Usimame na neno la Mungu, useme Mungu, mkono wako ni hodari, mkono wako uko na uwezo. Hatutaishi katika pahali pamoja, ndigũtũrathiũrũrũkaga handũ hamwe. Hata mimi ninaweza kuinuka, hata kizazi changu kinaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, Jehova Mungu alinena na Musa akamwambia, ni mimi aishi. Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana. Unajua mwanadamu anaweza kukupromise kulingana na kile ako nacho kwa mfuko, si ndio? Anaweza kuambia nitakulipia fare, twende Nyeri, nitakulipia fare kwa sababu hapo ndipo uwezo wangu umefika. Lakini Mungu ako na zaidi ya kutulipia fare. Mwathani agocwo, ako na uwezo zaidi ya mwanadamu. Kwa hivyo tusimame na ahadi ya Bwana, tusimame kwa Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya mwisho inatuambia kwamba vile Mungu alivyowapigania kutokana na wafalme wakati walikuwa wanatoka Misri, walipopita the Red Sea na wakaenda the other side, kabla wafike the promised land of Canaan, walipatana na wafalme walikuwa na nguvu. Na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sihon, that is verses 19, mfalme wa Amori, na mwingine alikuwa anaitwa Og, mfalme wa Bashani. Na unaweza kuandika hapo kwa notebook yako, uende usome kitabu cha Numbers, kitabu cha Numbers, acha nikuangalilie kitabu cha Numbers 21. Unaweza uende usome hapo 20 verses 21, verses Numbers 21 verses 21 hadi 35. Inaongea kuhusu mfalme alikuwa anaitwa Og na mwingine alikuwa anaitwa Sihon. Walikuwa wafalme wakubwa, walikuwa na uwezo mwingi, lakini Mungu naye aliwapigania wana wa Israeli. Mwathani agocwo. Mimi ningekusihi usiwe wa kusahau sahau yale mambo Mungu amekufanyia. Watu wengine wanakosa kushukuru kwa sababu wanaona baraka za watu wengine. Mwathani agocwo. Sasa kwa mfano nikitokea hapa kwa barabara na kagari kangu hapa, nitokee hivyo, si nimetoka hapa kwa church nimeenda labda hapa town. Haya, nikutana na mtu mwingine yako na gari inaitwa V8, si ndio? Haya, ama nipeane mfano, acha nipeane mfano mwingine. Nimetokea na kagari kangu hivyo, si ndio? Haya, mwingine na yeye anatembea, anauliza Mungu, Ngai wonire unyime ngari tuthiage maguru? Haya, Dadison na yeye aulize Mungu, Ngai wonire thiage na ka Axio handũ athiage na V8? Haya, mũndũ wa V8 nake orie Ngai, Ngai wonire thiagĩre o gũkũ barabara-inĩ ici cia rami handũ athiagĩre kĩ rĩera-inĩ? Mwathani agocwo. Rĩu nona inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ angĩcokeria Ngai ngatho, tondũ ũcio ũrathiĩ magũrũ rĩ, at least ena magũrũ mangĩkĩrwo kĩratũ, ĩtiguo? Ndarĩ ũkiri-inĩ. He is not in the grave, he is walking, he is healthy, he has something to thank God for. Na akitaka Mungu ambariki na gari anaweza kumbariki nayo. Mwathani agocwo. Niko nasema hivi, ukiangalia baraka za watu wengine unaweza kosa kitu cha kumshukuru Mungu, kwa sababu labda watoto wako hawafanyi vyema shule vile wajirani wanafanya, lakini Mungu amekupatia watoto. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Wamepata kitu cha kukula na kukunywa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wako na afya nzuri. Ukienda mahospitali yetu, ukienda kama Kenyatta ama hata Nyahururu, hata hapa kwa matangazo tumetangaziwa mtoto anataka msaada. Mwathani agocwo.
Na toku tũrathiũrũrũka gũkũ tũgĩthakaga, tũkarĩa, tũkanyua, na no ũraga kĩndũ gĩa gũcokeria kĩ Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Ndio maana huyu mzaburi aliandika, mwenye zaburi kuandika hii zaburi akasema kuna wafalme walikuwa mbele yetu, lakini Mungu alitupigania. Mwathani agocwo. Ona wewe gĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Sisemi kwamba ukue kwa comfort zone, sisemi kwamba usipige hatua mbele, lakini pale uko saa hizi unaweza kosa jambo la kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. No wage kindu gĩa gũcokeria Ngai ngatho kweli? Kuna wimbo niliona kwa mitandao na unaweza enda utafute ukitoka church, umeimbwa na kwaya ya, na nilikuwa nimesema kitu hiyo siku ingine hapa, walikuwa wanasema kwamba ni vizuri kumshukuru Mungu. Na walikuwa wameenda huduma katika nchi ya Tanzania, lakini basi ikapata shida, wakapata ajali na wengine wakaaga dunia. Lakini sasa watu walikuwa wanauliza, kweli mko na jambo la kushukuru? Mpaka wakaimba wimbo wakasema, sisi wote tungeangamia katika ile ajali, lakini Mungu aliona sisi tuishi na kuna waliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe tafuta jambo la kumshukuru Mungu. Ukiwa na hili jambo la kumshukuru Mungu, utakuwa na uhusiano mzuri na watu, hata na Mungu. Mwathani agocwo. Kwa sababu hata Mungu anasema katika maandiko mengine kwamba tufanye mambo yote bila grumbling and complaining. Kwa sababu nini? Wakati una complain na una grumble, complaining ni kumaanisha kwamba hakuna kitu naona kizuri. Ukigrumble ni kumaanisha ukiangalia jambo unaliona kwa negative way. Mwathani agocwo. Lakini wakati uko na jambo la kushukuru Mungu, hata afya yako itakuwa nzuri. Ambia jirani yako, hata afya yako itakuwa nzuri. Ũgũkorwo na afya njega, itiguo? Tondu hena maũndũ maingĩ thaa ici ũngĩ complain nĩmo na ũngĩigua matiragũtwarithia wega. No ũturie maru wĩre Ngai, Ngai nĩ wega, nĩ tondũ hau nginyĩte rĩ, nĩ nyonete ũndeithĩtie. Mwathani agocwo. Ona harĩa ndĩrathiĩ Mwathani no ngwĩhokete. Mwathani agocwo. Na wewe ukubali neno la Mungu liishi ndani yako, na ukubali kulitafakari hili neno, ili wakati unapata mawazo ya kukurudisha nyuma. Kwa mfano, nikupee mfano, unaweza kuwa na jambo linakusumbua na uamke asubuhi mapema, maybe hata ujisikie saa 9. Na kwa sababu ulilala lile jambo likikusumbua, ujisikie labda saa 9 ama saa 10, na labda si masaa yako ya kutoka kwenda kazi ama kwenda mahali ulikuwa unaenda ama shule. Lile jambo mzuri ni lile jambo likija, utafute maandiko ya kuyapiga. Mwathani agocwo. Nwanyita ũndũ ũrĩa woka meciria maku nĩgetha ũgũcokie na thĩ rĩ. Unajua ukifikiria sana asubuhi ukiwa kwa kitanda, ufikirie sana jambo negative, nakwambia hiyo siku utakuwa na siku mbaya. Muthenya ũcio gũtinda.